Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa.
Mm.
Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa ndio hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
Mama. Tumekuja kutatua, tumekuja kutatua.
Hakuna kutatua iko hapo.
Sasa tutafanyaje? Mzee ndiye anakuja na wazee wake.
Utamtoa wapi?
Sasa
Sasa nyinyi si ndio mlifanya aende atuache. Hatuna.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hello guys, aseni hope mko poa. It's a girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia muweze kushare. As you can see hapa niko na mamake Fidel, Fidel na babake, na niko hapa na sister yake Tasha na Tasha mwenyewe na mama yake wameweza kuja hapa. Mama Fidel waliweza kusema nataka kupatana na wao ili waweze kujua kiini ni kipi, mbona waweze kumkana mtoto wao, waweze kumkataa vile jana hadi waweza kutufukuza na wakaweza kukwamilia pia ng'ombe zao. So habari yako mama Fidel?
Nzuri sana.
Uko aje?
Niko mzima.
Uko mzima?
Niko mzima.
Yeah, Fidel mambo?
Poa poa.
Uko aje?
Poa poa.
Uko poa. Baba Fidel habari?
Fit sana.
Uko poa?
Uko poa.
Yeah. Habari yako?
Poa sana.
Poa. Sasa Tasha. Niko poa. Okay. Habari?
Mzuri sana.
Yeah. So Mama Fidel, ulisema unataka kupatana, nyinyi wote mlisema mnataka kupatana na hawa. Muweze kujua mbona jana waliweza kuwa treat vile. Haya, mimi nikajaribu niwezavyo ili niweze kuwaita. Tasha alikuwa anakataa kataa but tumeona amefika. So ndio nilikuwa nataka unaweza waongelesha ndio wale.
Mi nilitaka kujua kiini ambacho kilifanya wakaweza kutufukuza na pia waliweza kuchukua zile ng'ombe tulikuwa nazo na pia kwa nini kijana amekataa msichana kwa nini msichana amekataa kijana wangu. Ndio sababu tumekuja mahali hapa tuweze kujadiliana tujue kiini ni nini ambacho kimesababisha.
Au umesikia?
Kwani hawaoni kiini bado? Hawaoni kiini bado?
Ongea.
Kiini ni kijana yako hajiwezi. Ama uoni? Na ng'ombe vile tulishasema zilitoka kwa boma. Final. Kiini inaonekana, hakuna hapo cha tunataka kujua. Mnataka kujua nini? Si kiini already inaonekana.
Baba Fidel unasikia?
Nasikia.
Na unamsikia anavyosema.
Nasikia vile anasema, lakini tuko hapa kutatua, ndio maana tukarudi tuongee. Na tukiongea kila kitu inatengenezeka. Sasa ndio maana unajua ile kitu iko, usiogope kurudi mahali umefukuzwa, rudi mpaka ile kidonda imepo.
Imepona.
Ndio maana tuko hapa.
Fidel, umeweza kusikia Tasha?
Mimi hata nashangaa. Nashangaa, niko shocked.
Kwa nini? Ama unataka kuniambia there's a time Tasha alikuwa anakupenda zaidi?
Ndio nashangaa, ni kama asha change. Tasha, uli change?
Watu hubadilika.
Yaani alikuwa anakupenda sana.
Mbaya sana. Watu tunapendana.
Yeah. Na wewe unasemaje?
Kwanza hao walifanya baba yetu akatoroka.
Ati? Unasemaje?
Walitufanya aibu sana, ndio baba yetu akatuacha kwa mboma akaenda kabisa.
Baba, mzee alitoroka.
Mzee alitoroka.
Mzee si alitoroka, akatuacha.
Alitoroka.
Ah, nitamregesha.
Aje.
Nitaongea naye.
Sasa ongea na yeye aje.
Waje tutatue hii shida.
Ukiongea na yeye sasa ndiye ataendelea kuenda.
Alienda lini?
Usimwongeleshe.
Tasha alienda lini?
Haya, mimi ndo mzee niko hapa. Nitaongea na yeye nimregeshe.
Na usimwongeleshe.
Bora bora tuongee na msichana wetu.
Utaharibu zaidi.
Sitaharibu.
Usijaribu.
Ah ah.
Sasa mbona alitoroka? Mbona alienda?
Nini ilisababisha?
Huoni aibu zetu tulisababishiwa jana.
Ng'ombe mkatunyang'anya, msichana mkatunyang'anya, sasa tutafanya nini?
Kila mtu kwa kijiji anatuongelelea tu.
Ah ah, hiyo sio neno. Haijiandiki kwenye mgongo. Tutarudisha mzee.
So your dad alitoroka.
Tutarudisha mzee.
We unaweza kaa na hiyo aibu yote. Alikuwa mzee mwenye anaheshimika kwa kijiji yote. Sasa sahii wanasema nini? Kila mtu, kila mtu, kila mtu. Tasha anataka kuolewa na mlemavu.
Ndio tunafaa tulie.
Awacha anajifanya kulia.
Uliangukia nyumba gani
Anajifanya kulia.
Baba yetu alituacha alienda.
Jamani, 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 sasa unakataa kijana wangu wakati amepata ulemavu wa msichana wangu.
Baba yetu alitoroka akaenda na tujui alienda wapi.
Mzee atarudi. Mama Fidel, nyamaza, nyamaza,
Lakini sasa nyinyi mama nani, unasikia mtoto wako venye anaongea ni vizuri kweli?
Hatuwezi kumbali sababu hao walifanya baba yetu aende jana, alisikia aibu akatoka kwa mboma. Sasa tukaachwa na msichana tukiwa peke yetu, sasa akatoroka akaenda.
Alitoroka, aliwaambia akitoroka?
Hakutuambia, alitoka tu na akaenda.
Nyinyi mnajua je alitoroka ama aliitwa kazi?
Alitoroka, hakuna kazi alienda, ni kutoroka, alitoka sababu ya aibu.
Mzee ni rafiki yangu sana, lakini nitaenda kuongea naye atarudi kwa nyumba.
Mama usilie.
Nitauliza kule kijijini.
Ninaanza kosaje kulia wakati wametukula? Ona kijana wangu wakati amepatwa shida kama hii, ndio mnarudi kukataa kijana wangu, na wakati amekujengea nyumba, mumekula mali, tumeletewa mali. Jana tunawaletea vitu zetu, mnarudi mnazikatalia, na pia kijana wetu mnamkataa.
Sisi ndio tunafaa tulie at this point, sisi ndio tunafaa tulie.
Ni mnalia nini?
Baba yangu tutamtoa wapi sasa?
Alienda jana.
Tutamtoa wapi? Aibu yote tumesababishiwa kwa kijiji, tutafanya?
Mzee atarudi, mzee atarudi. Nitaenda kuongea na watu wa kijiji kule.
Kama ni kurudi angekuwa sharudi.
Na wazee wa kijiji.
Angekuwa sharudi by saa hii.
Mzee ni heshima zake. Ndio maana akaona aondoke kwanza, hii kitu itatuliwe. Mzee nitaenda kutafuta kule wa kijiji nimlete.
Kijiji gani? Kama kwa
Kwa wazee wengine wake, kwa wazee wengine wake.
Unaona sasa kitu umefanya sasa, babangu utamtoa wapi wewe?
Utachapa
Na wewe usijaribu kukaribia sister yangu.
Utachapa kijana wangu huyo, naye tumekataa, utachapa kijana wangu.
Hakuna kutatua iko hapo.
Sasa tutafanyaje? Mzee nitaenda kuongea na wazee wake.
Utamtoa wapi?
Tatafuteni,
Sasa ndio mlifanya aende atuache.
Wewe utamtoa wapi?
Hatuna mzee wetu.
Mzee atakuja.
Atakuja lini?
Nitaenda kumtafuta wa kijiji kwa wazee wake.
Wapi? Kijiji
Wewe ongea na wazazi wako.
Na msimshike.
Usijaribu kuchapa kijana wangu.
Sawa.
Kwani okay, mnataka kumchapia huyu nini?
Sasa tumekuja kutatua hii
Huyu ndiye alileta hii maneno yote. Kama si huyu hii maneno ingekuwa.
Alafu mnarudi kumkataa.
Kama ashakataliwa ashakataliwa.
Kijana wangu uko sawa.
Kijana wangu.
Fidel na wasikia.
Kijana wangu uko sawa.
Msichana wangu.
Usikaribie sister yangu hivyo wewe.
Msichana.
Usimkaribie.
Msipigane, hiyo sio solution. Hiyo si kutatua. Hiyo si kutatua.
Wakati umekula vitu zetu zote, sasa ndio mnamkataa.
Mama, tumekuja kuongea. Mmetunyang'anya ng'ombe, mmetunyang'anya msichana.
Tulisema ng'ombe zikiingia kwa mboma asitokangi, haziwezi enda. Hizo mbuzi na ng'ombe haziwezi enda.
Okay, tumewacha.
Ikishaingia kwa mboma imeingia, haiwezi enda.
Tumeziwacha ni sawa, lakini tumerudi bado.
Mmerudi. Baba yetu ako wapi?
Na bado tutazidi kurudi.
Ako wapi baba yetu?
Sisi tumekuja tujue mzee kama alitoroka
Okay, ndo nimekuuliza swali, mko sure je alienda ama ameenda kazini?
ama ameenda kutembea.
Hiyo masaa yote. Toka jana mpaka masaa
Hakuna vile ataenda kazi.
Labda ameenda kutembea.
Hiyo aibu yote, yeye ndio mzee wa kijiji.
Hiyo ni kutoroka. Baba ni kutoroka, alitoroka. Hakuna kazi alienda.
Mzee labda
Hata mkimtafuta mwezi mpata.
Msichana huyu
Usikaribie. Wewe, kaeni huko mbali, msikaribie sister yangu hivyo.
Ni sawa, ni sawa. Tumeamua ile kitu tumekuja kuongea. Tuongeeni kama wazazi.
Hakuna kitu tunaongea kama dadi hajafika.
Atafika. Tutatue.
Tutamtoa wapi?
Sasa
Atafika ikiwa wapi na tumuone.
tuwauliza kitu moja.
Nyinyi ndio mlisababisha hiyo
Mlituletea aibu yenye mtuletea.
Hadi vitu zote tuliwaletea hapo mlizikatalia.
Aibu yenye mtuletea ndio ilifanya akaenda. Alifika na hiyo aibu yote na ameheshimiwa kwa
Tulimfukuzaje?
Sasa si tumekuja, hatujui mzee kama aliondoka ama yuko.
Kwanza huyo mzee alisema huyu mama huyu ndio kisirani ndio anaharibu msichana wake. Huyu mama huyu
Alisema hivyo jana. Alisema hivyo.
Mama, hatuwezi pigana, hatuwezi gombana.
Hakuna mtu mwingine mwenye ameharibu huyu msichana, ni huyu mama. Na msichana utashika mambo ya huyu mama yako.
Hebu Fidel. Huyo ni alikuwa your wife.
Yeye ni mama yangu, yeye ndo amenilea.
Msichana wetu. Wewe unajua ni msichana wetu.
Fidel.
Ongelea vile
Wewe ni msichana wetu.
Na alikuwa your wife.
Ukikataa ukubali ni msichana wetu.
Siendi.
Na ulikuwa unamjua hivi venye yako ama?
Alichange.
Eh?
Mi nikwambia niko shocked. Amechange sana.
Sana.
Si vile nilimwacha.
Wewe kushinda hapa si venye niliwacha, si venye ushatuletea aibu, ushatuletea aibu.
Tena shangaa.
Kama sikutaki, sikutaki. Hautanilazimisha.
Sasa niwaulize nyinyi, mlikuwa mmekuja tukae chini tuongee.
Ah. Tuongee.
Babangu hayuko.
Mzee tumefika hivi ndio tukaambiwa yuko.
Sasa tutaongea nini?
Sasa ile kitu iko tutatue kwanza huyu na tumalize kwa mzee.
Hakuna cha kutatua, tatua, tatua.
Kijana yenu.
Mshatusababishia aibu kijiji mzima.
Sasa tutafanya nini?
Sisi tutaficha wapi sura zetu?
Ng'ombe mmetunyang'anya, msichana mmekataa naye.
Aibu huoni
Hiyo ni aibu alitoroka.
Okay. Kijana wangu hadi mmemfikisha hapo.
Hiyo ni aibu mlitoroka jana akatoroka
Okay.
Mama,
akaenda.
Hapo ndio penye mmefikisha kijana wangu.
ongea sisi vizuri. Mama, Tunakubembeleza.
Hakuna kubembeleza hapa.
Tafadhali.
Sasa wewe nawe umesimama hapa kama wewe nani?
Mlifanya aende. Hakuna kubembeleza.
Mzee ndiye namtafuta
Sister yangu.
Eh?
kijijini.
Hawezi patikana.
Mimi ni sister ya huyu.
Sasa wewe ndio umekuwa baba yake siku hizi.
Atapatikana.
Eh?
Tuko hapa sisi wote watatu na hatuwasikizi kama baba yetu hajapatikana.
Ile kitu iko.
Tutamtoa wapi?
Eh, si ndio?
Tukaeni chini. Hata msichana
Kama jana mungekuja na hiyo
Lakini hata huyu baba yako, hata
ngoja, ngoja.
kama mungekuja na furugu.
baba yenu alisema jana huyu mama
Hatukuja
Wacha
amemshinda kwa boma.
vurugu.
Huyu mama ndiye ameharibu huyu msichana wako.
usiongelelea mama yangu vibaya.
Wewe
Huyu mama ndiye
Usiongelelea mama yangu
mama yangu. Vibaya by the way.
ameharibu huyu mama.
vibaya.
Eh?
Hata mama ndiye amekataza huyu msichana asiolewe na kijana
Hata mkataza mimi ndo nimeamua.
Hajamkataza, mimi ndo niko na macho ya kujionea.
Ni sawa, ni sawa.
Hamtanilazimisha.
Nilikataa na
Wewe wacha
Sasa
nilikataa, siwezi kubali aende.
kunyonya.
Wewe.
Wacha kumpoint wewe.
ngoja, ngoja.
Wacha kupoint msichana wangu.
Mama Fidel, tulia.
Nichape ni mchape.
Tulia.
Usijaribu kuongea.
Hatuchapi nani?
Tulieni.
Nichape ni mchape.
Unaona,
Uchape nani?
Eh.
jaribu, jaribu.
Haiwezekani.
Nichape ni mchape.
Huyu hata angekuja kupiga kijana wangu kwa nyumba.
Haiwezekani.
Huyu ndiye alisababisha furugu ya jana, baba yetu akatoroka.
Sababu huyu
Niulize, hakukuwa na furugu jana. Nyinyi ndio mlileta hiyo vurugu.
Nyinyi msababisha.
Mbona kijana hakupiga simu kuelezea sister yangu kama ako hali kama
Eh.
Lakini ile kitu
hiyo?
Eh, ni kwa nini?
iko ndio tumerudi tena mara ya pili tutatue hii maneno.
Mbona hakusema jana? Hakuna kitu tunatatua hapa.
Ah, ah.
Hatutatui kitu.
Mngerudi mara ya pili kama kona miguu tungetatua.
Ile kitu iko msijali.
na sasa si mungeturejeshea basi sasa zile vitu tuliwaletea jana.
Kama ni wewe, kama ni mama, kama ni yeye ingekuwaje?
Kwanza we mama unaongea vitu mlituletea
Eh.
Na hawezi
mtuletea
Msichana uko
kuwa yeye.
Ndio watu wasema tu.
na tabia mbaya. Wewe tabia yako ni sawa na ya
kijana yako aliniletea.
Wewe.
huyu mama.
Kijana yako
Na wewe mama
Mama
Ngoja, ngoja,
kijana, wacha
wako ndiye
ngoja, ngoja.
kunipoint na mkono wewe.
Kuongeleshe.
mzee baba yako ndiye
Ngoja, tulia.
Nitakusema sasa mama kijana.
alituambia jana.
Tulieni.
Babako ndiye
Wachana na
Haya.
alituambia jana.
msichana wangu.
Hebu tukae chini kwanza.
Hakuna kukaa chini.
hatukai.
Mnataka tusimame?
Hatukai.
Kama baba yetu hayuko hatukai.
Tumesimama hapa tukiwa watatu hatukai.
Mzee nenda kumtafuta.
Baba yetu hatumuoni.
Leo nenda kutafuta mzee.
Nyinyi mnadhani ako wapi?
Leo gani?
Na tumuoni alitoroka.
Umtoe wapi?
Naenda kutafuta mzee leo kwa wazee wake huko.
Utamtoa wapi? Wazee wa gani?
Hakuna, hawezi patikana.
Kule kijijini.
Hawezi patikana.
Ama hata nyinyi ndo mmemteka nyara.
Kijiji gani?
Haya.
Eh, na ni kweli, ni
Tunaweza kuwa hapa tuko hapa.
Tumpeleke wapi sisi?
kweli.
Na mimi sijui.
Jana
Mnaweza kuwa mlimteka
Haya.
mlipotufukuza na kijana
nyara.
Hatuwezi.
wetu, tunaweza kumtekaje nyara?
Hatuwezi jua.
Hatuwezi jua mtamtekea
Kama mnaenda
Sasa
wapi.
kumtafuta,
tumekuja hapa
Hapana.
mtamtoa wapi?
Sasa tumesema
tuongeleshane tupate suluhisho ya mambo haya.
Hakuna kitu tunaongea hapa,
Baba Fidel.
mnasema tumeleta aibu kwenye boma.
hatuongei. Hapa hatuongei.
Ndio tunaenda kutafuta mzee.
Hatuongei.
Baba Fidel, si huyu msichana angekuja kwetu hata ni shida tupu katika boma letu.
Hata mkitafuta hawezi patikana. Hamwezi jua alienda wapi.
Simuende basi.
Utomo, ulisikia jana ule mama huyu alisema nini?
Hamwezi jua alienda wapi.
Simuende
Hata
Alisema nini?
basi.
labda huyu mama ndiye amefukuza mzee wake.
Na ni kweli.
Huyu mama huyu si mama mzuri.
Hakuna, hakuna, nyinyi ndio mlifanya aende.
Yeye ndiye amefukuza mzee wake.
Niulize, niko na swali, niko na swali.
Hakuna sijamfukuza.
Uliza.
Kama sister yangu ni kisirani, mbona mmerudi tukuje
Uliza.
Mbona bado
tuongeleshane?
Inabidi tunataka
mnanitafuta?
Okay.
msichana wetu tunamtaka.
Haya, tusikie Fidel, mbona tumerudi?
Nilikuwa nataka wazazi wa msichana wasikizane na wazazi wangu. Ndo mimi ndo nipate chance ya kuongea
Na msichana wetu.
Hakuna kuongea, hakuna kusikizana. Nyinyi muende.
Okay, Tasha nikuulize, the time mlikuwa mnaongea na huyu kijana, mnapeana hadi vitu mtafanya. Yaani hizo vitu zote sasa ndio umekuja uone mkata.
Ilikuwa past. Sasa tuko present.
Okay, uliniambia alikuwa na ma excuse, si ndio? Aha. Mkiongea naye kwa calls, alikuwanga analenga calls
mara mingi.
mara mingi. Okay, Tasha, si unaweza tusaidia na simu yako tu sanitize. Tuone kama ama hebu tusikie.
Ni kweli.
Tusikie kutoka kwa Fidel.
Fideli.
Fidel, unaonaje? Fidel, tuambie. Hmm? Tuchukue simu yake tu sanitize ama? Eh?
Unajua
Mm. Najua uko sawa.
hii ni shida.
Eh?
Siko sawa.
Eh, nakuona.
Siko sawa.
So tuchukue simu yake. Tu sanitize.
Tuangalie.
So tupe.
Na mnadhani nawapatia simu yangu, nawapatia kwa nini?
Eh? Umesikia?
Huyu msichana si ako na kiburi jameni.
Sasa ndio hata mimi nashindwa.
Umesikia
Mama, tafadhali.
Na huyu msichana si ako na kiburi
Kama ako na
Eh,
jameni.
Kama niko na kiburi bado, mbona bado mko
Tunaenda.
Rudi.
hapa?
Mbona unakataa na simu?
Na bado tutarudi.
Ni
Tuko hapa sababu
Si ni simu
kusanitize tu.
ya mtoto
yangu.
Sisi si maadui.
wetu, pia mtoto
Hatuwezi kuwa maadui.
Kusanitize tu.
tunamhitaji.
Simu ni ya nani?
simu ni yake, hawezi peana
Hatuwezi kuwa maadui.
Simu ni ya nani?
simu yake. Ni ya msichana wangu simu, hawezi peana.
Simu yake.
Simu ni ya msichana wangu, hawezi peana simu
Nawapatia simu mbona?
Hata mtoto hatujamuona.
yake.
Ni wangu.
Acha story ya mtoto.
Tulisema huyo ex hamwezi muona.
Ni wangu.
Tulisema vitu zetu zilibaki huko sababu
Wachana na story ya
Ng'ombe
ya
mtoto hapa.
zikabaki.
mtoto.
Hata kama zilibaki hatutaki kujua, na hakuna mtoto mtaona.
Mkatufukuza. Wajua hatuwezi kosana
Okay.
Lakini huyu mama, huyu mama huyu.
kama wazazi. Ah, ngoja, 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 ngoja.
Ni pointi na kidole.
Huyu mama huyu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Huyu mama ni kisirani sana.
Usijaribu kupoint mamangu.
Huyu mama ni
Ngoja, ngoja.
Mtoto gani uko hapa?
kisirani. Huyu mama ni
Usipoint hivyo mama yangu.
Mama Fidel, tulia, tulia.
kisirani sana.
Okay, niko na swali.
Tulia.
Okay, niko na swali. Fidel amekwambia ulete simu. Hata Fidel pia tuko na simu yako hapa. Fidel pia anaweza tupea yake tu sanitize.
Nyi chukueni yake, yangu siwapei.
Mbona yako hutaki?
Juu ni yangu.
Kama unajua tunataka tuangalie, ma'am. Si unasema hakuwa na mahusiano na mtu yoyote. Ako loyal kwa Fidel. Si ndio? Amemkana sahi. So tunataka tuangalie venye Fidel alikuwa huko majuu, amekuwa akiwasiliana na tujue kama ako na mtu mapema.
Huyu mama anakaa shamtafutia mtu. Huyu mama si mama mzuri.
Atoe wapi?
We.
Anakaa pamoja na sister yake.
Hakuna,
Amtoe wapi?
Wewe
hakuna, hakuna.
Mtoe wapi?
unakaa mmeshatafutia huyu msichana mtu mwingine.
Ngoja, tulia. Mbona uko
Ulituletea
Msichana wangu
mkali?
mmoja.
Mbona uko
nilisema ni
Na mbona
mkali?
mdogo na hata
Ni baba yetu
Ni sawa, babu mzee anakuja.
Ona
Mzee atakuja.
Msichana wangu ni mdogo bado hataolewa.
Mzee atakuja.
Mzee mwenye boma hayuko. Sasa nyinyi mnataka muongee nini?
Sasa- Ni mzee ama ni msichana tuongee?
Hata yeye mwenyewe alituambia.
Mnaongelelea nani hapa?
Tuongelee wote ama tuongelee kwanza tuchukue msichana, mzee tunaenda
Mnachukuaje msichana kama baba yetu hayuko?
Basi
Hakuna msichana anaenda, kwani mnabeba na boss yani.
Huyu ni baba mkwe, acha kuongelea.
Wewe, usikaribie sister. Wewe, usikaribie ile sister yangu wewe.
Mama anakaa aje?
Okay, niulize sawa.
Tulieni.
Mnakatana, mmekatana mtoto. Hata basi mpeni ruhusa aone mwanaye.
Aongee naye.
Sikiza hapa.
Ulisema hakuna mtoto ataona.
Nafikiri tulikuja hapa tuongeleshane.
Tuongelee
tuelewane.
Sasa niulize, okay, yeye anataka ashike mtoto wake ambebe,
Hakuna bado maelewano. bado
Anambeba aje?
Mtoto wake.
amshike.
Mtoto wake amuone.
Mtoto wangu akuji aonwi na hata waiona mpaka siku yenye mimi mwenyewe ndaamua.
Ni wake na yeye.
Mtoto ni wako, ni wako na wa kijana wangu.
Yeye ndo alimbeba.
Pasipo kijana yangu haungekuwa na huyo mtoto.
Yeye ndo alimbeba. Yeye ndo alimbeba.
Hebu ongea ukiwa Simameni huko mbali basi.
Ngoja, ngoja.
Msikaribie huku.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa.
Msikaribie huku. Eh.
Mama, ongea kama mama.
Si ujiheshimu.
Hao ni watoto wako hawa.
Hakuna kuongea iko hapa, hakuna kuongea. Nilisema msichana hakuna mahali anaenda. Na msikiangi.
Na
Na msikiangi nyinyi hakuna mahali anaenda.
Bado tutarudi mpaka hii mambo tutamaliza.